Wanasema kwamba Wayahudi wao kitu pekee walicho nacho na kitu pekee ambacho wao wamepewa ni akili. Ndivyo ambavyo wao wanasema. Watatumia akili hiyo katika kujilinda, katika kujikinga, katika maendeleo yao, katika teknolojia yao, katika vita dhidi ya maadui zao, katika kila kitu kinachowahusu wao. Kwamba kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu amewapa Wayahudi wao ni akili, na akili hiyo ndio wanaoitumia popote pale kama ndio silaha yao, na akili hiyo ndio wanaoitumia popote pale katika kuitawala hii dunia. Nimekuwa nikizungumza mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya kwa kipindi kirefu sana, japo kuna watu hawakunielewa na wengine pia bado wanaendelea kutokunielewa, lakini kwa yale ambayo nimekuwa nikizungumza kwa kipindi cha miaka, nazungumzia karibia 8 kama sio 10 nyuma, kimeendelea kuthibitika kadri siku zinavyozidi kwenda. Asante Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante mkurugenzi wa Electrical Contractor Company ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Asante ndugu yangu Honest, mkurugenzi wa kitambaa cheusi kutoka Tabata, Tabata Savana huko. Wote ambao mmeendelea kunifuatilia. Kifupi ni kwamba kwa nini basi wanatumia akili? Mungu ametupa akili ili tuitumie katika mema. Mungu ametupa akili ili tuitumie katika utu. Mungu ametupa akili ili tuitumie katika mambo kadha wa kadha. Lakini wengine wana akili, wanatumia akili yao katika mengi zaidi ya hapo. Huyo ni Myahudi. Kile ambacho kimetokea huko Lebanon kimeshangaza wengi, na jana nilipata kukizungumzia hapa hapa na kukidadavua kiundani zaidi ya kwamba wanaweza wakafanya wanavyotaka wao. And it was never said to be Mossad. It was never an accident, wanakuambia. Nilisema siku moja ya kwanza kipindi nachambua kuhusu kifo cha Ibrahim Raisi, raisi wa Irani, nikasema kabisa wazi ya kwamba huyu bwana ameuawa na Wayahudi. Wayahudi wamehusika na kifo cha Ibrahim Raisi na aliyekuwa nadhani waziri wa mambo ya ulinzi wa taifa la Irani, Abdul Haman. Sasa kifupi ni watu wakasema hapana, hapana, ile ndege ambayo walikuwa wanaitumia wa Irani, Ibrahim Raisi na mwenzake ni ndege ambayo imetengenezwa na Marekani miaka 1960, miaka 1970 na mpaka miaka ya 2000 nadhani waliacha kutengeneza. Ni ndege ya Marekani. Kwa hiyo any kind of an electrical instrument, kitu chochote ambacho ni electrical ambacho wamekitengeneza wao wa magharibi ama Wayahudi, wanaweza wakafanya chochote katika kile kitu na kile kitu kisifanye kazi au kikalipuka au kikapata ajali vile wao wanavyotaka. Lakini ukiangalia sasa nchini Lebanon, kwa taarifa zopo watu mpaka sasa hivi watu karibia 20 wamekwisha uawa na maelfu na maelfu kwa maelfu wao wamepata majeraha mbalimbali, wamejeruhiwa wengine mikono, wengi wakiwa wamejeruhiwa sehemu za uso kwa sababu vifaa hivyo aina vya peja ama paja kwa ajili ya mawasiliano nimevielezea kiundani zaidi katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nimevifafanua vifaa hivyo vikoje na aliyetengeneza ni nani. Vifaa hivyo aliyeasisi ni Myahudi mwaka 1950. Mwaka 1960 vikaanza kutengenezwa rasmi na kusambazwa duniani kote. Ni vifaa vya analogia, yani vifaa vya nyuma kidogo ambavyo sio vifaa vya kisasa sana. Vimekuwa vikitumika maofisini, vimekuwa vikitumika jeshini, vimekuwa vikitumika mashuleni, vimekuwa vikitumika maeneo tofauti tofauti, na vinaendelea kutumika katika mataifa tofauti tofauti duniani. Lakini huenda watu wengi wakawa wanaogopa, wana wasiwasi. Je, au na mimi simu yangu itakuja inilipukie usoni nini? Au je na mimi hii gari yangu ile nilipukie nini? Au na mimi hivi paja yangu hii ya maipeja inaweza kanilipukia? Au na mimi simu yangu ya mkononi itakuwa nilipukia? Uende ukawa na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Vimelipuka huko Lebanon, kwamba wao Wayahudi wamevilipua vile vya Lebanon. Ni mipango iliyopangwa kwa kipindi kirefu. Kampuni ya Apollo RTD, kampuni ya huko Taiwani ambayo imelalamikiwa na kupewa tuhuma zote kwamba ndio iliyosambaza vifaa hivyo nchini Lebanon, kwa sababu Hezbollah ama chama cha Mwenyezi Mungu au kikundi cha Mwenyezi Mungu waliona wazi kabisa kwamba hawafai kutumia simu, hawafai kutumia simu kama njia ya mawasiliano yao. Wakafanya mpango wa kuingiza vifaa vya aina hiyo kutokea Taiwani. Lakini kumbe Myahudi alikuwa ashaona hilo, akaingia kwenye viwanda vya vihusika, akatengeneza hizo pages, akaweka pia na vilipuzi humo ndani, akafunga vizuri, vikaenda nchini Lebanon. Sasa hivi sio tu pages ambazo zinalipuka, simu pia zinalipuka. Aina ya iPhone zimelipuka na pia zimejeruhi watu. Sio tu simu zimelipuka, printers ndani ya Lebanon pia zimelipuka. Sio tu printers zimelipuka, mpaka kompyuta pia zimelipuka. Na sio tu kompyuta zimelipuka, mpaka redio za kwenye magari zimelipuka ndani ya Lebanon. As long as unatumia kifaa ambacho hujakitengeneza wewe, hujui hicho kifaa kimetengenezwa katika mazingira gani. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba hakuna mtu ambaye yupo salama. Nimeelezea kiundani zaidi katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja kwenye kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Masharti na vigezo yanapaswa kuzingatiwa. Wa Hezbollah wameapa ya kwamba watalipa kisasi, watalipa kisasi. Lakini ndugu yangu mmoja anaitwa Emali Hoja amejenga hoja ya kwamba sio kwa kila mtu vinaweza vikamlipukia, sio kwa kila mtu vinaweza vikamlipukia, isipokuwa wao wanaangalia wale ambao ni maadui zao. Kumbuka kauli aliyoizungumza Benjamin Netanyahu ya kwamba atakayetudhuru sisi kama Wayahudi tutamdhuru zaidi, atakayetuharibia sisi kama Wayahudi tutamharibia zaidi. Lakini hiki ni tukio ambalo limekuwa kubwa sana katika historia, kubwa sana katika historia. Hatukuwa, yani ni akili kubwa ambayo imetumika, kama ambavyo walisema wao kwamba sisi Wayahudi tumepewa akili. Akili ndio kitu pekee ambacho tumepewa na tutaitumia akili hiyo katika kuitawala dunia. Hizo pages hizo. Kwanza semiconductor ambazo zipo kwenye vifaa vingi sana, makompyuta, iwe ni maprinter, iwe ni ma TV, iwe ni nini, semiconductor nyingi sana hizo mara nyingi zinatengenezwa na Marekani. Madini yake hayo kutoka Kongo na Zimbabwe na maeneo mengine, lakini semiconductor nyingi sana, nyingi, karibia vifaa vyote duniani kwa asilimia kubwa vina semiconductor zake zinatoka wapi? Zinatoka upande wa Marekani. Madini yanayotumika yanatoka Kongo na upande wa Zimbabwe na maeneo mengine. Sasa kampuni iliyohusika ya hiyo ya Apollo ni kampuni iko huko nchini Taiwan. Na Taiwan wao wamesema kwamba wao hawahusiki, isipokuwa wao kwamba hiyo kampuni itumia jina la Taiwan ili kufanya mambo yao, lakini wao hawahusiki. Lakini utasema wahusiki na atakuja nani ambaye atakuelewa? Watu zaidi ya 5,000, watu zaidi ya 5,000 wamejeruhiwa, wamelipukiwa na hivyo vifaa. Asubuhi kabisa zilipuka hizo pages, zikalipuka simu, zikalipuka kompyuta, zikalipuka printer, zikalipuka redio, zikalipuka panels za solar system zikalipuka. Jiulize, kila kitu ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya mawasiliano ndani ya Lebanon kimelipuka. Jiulize, watu wangapi wameathiriwa, watu wangapi wamejeruhiwa? Ni wengi kupita maelezo, ni wengi kupita maelezo. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba huyo ndo Myahudi, na taarifa ni kwamba pengine Myahudi amefanya haya. Kuna ndugu yangu mmoja amejenga hoja, sijajua ni nani, sijajua ni Wesaka Wesaka ama sijajua ni Mali Hoja katika kundi la Babu wa Kivita na Swala Dunia, au sijajua ni nani amejenga hoja kwamba huenda serikali ya Israeli imefanya hii njama ya kulipua hivyo vifaa vyote ndani ya Lebanoni, vyote vifaa vyote ambavyo vinahusika na swala zima la mawasiliano wamevilipua. Labda pengine ni maandalizi ya Israeli kuingia vitani na Lebanoni, ni maandalizi kwa maana kwamba walipue kwanza hivyo vitu vyote, na vinaendelea kulipuka katika majimbo, katika miji, katika majiji tofauti tofauti ndani ya Lebanon, vinaendelea kulipuliwa, vinaendelea kulipuka. Viliingiaje ingiaje? Simu zinalipuka, printer zinalipuka, kompyuta zinalipuka, pager zinalipuka, vitu redio za kwenye magari zinalipuka. Na mimi nilizungumza asubuhi yake kwamba wanaweza wakalipua kila kitu ambacho ni electrical made pale ambapo wao wanavyohisi kwamba wana hatari ama usalama wao uko hatarini. Adui yako hakuchaguli silaha. Nimeandika kwenye page yangu ya WhatsApp ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Nilitabiri asubuhi, lakini mchana jioni mambo yakatokea kama yalivyotokea. Huyo ndo Myahudi. Na baraza la mawaziri la serikali ya Israeli limempa kila sababu Benjamin Netanyahu ya kwamba basi anaweza akaivamia Lebanon. Ukumbuka pia vile vile wana uwezo wa kufanya chochote kile, but it was never an accident and it was never Mossad. Yaani mambo wao mara nyingi wa wakili na wakubali moja kwa moja. Jiulize kama waliweza kumpiga na kombora Kasim Suleiman, huyo ni Marekani pale Baghdad na kombola hakuna kilichobaki zaidi ya kidole tu chenye pete. Kasim Suleiman aliuawa. Ajiulize issue ya Ismail Haniyeh katikati ya jiji la Teherani, sema mji ambao unalindwa zaidi, alipigwa kombola akafia pale pale. Jiulize kiongozi nani anaitwa Faruk, kiongozi wa Hezbollah mwenyewe alipigwa na kombola kati kati ya mji wa Beiruti. Jiulize, kwa ni watu ambao kidogo wana njia nyingi, wana mbinu nyingi, wana silaha nyingi za kuweza kumdhoofisha ama kumshambulia adui yao. Wanajiweza sio kidogo. Kwa hiyo ukiangalia tu kifupi ni kwamba mambo ndio hivyo, bado ni magumu, na Hezbollah wamejiandaa, wamesema watalipa kisasi. Serikali ya Marekani imetaka serikali ya Irani kuwa watulivu na kuwa makini, na wao wamesema pia kama Marekani hawahusiki na mpango wote, hawahusiki na jambo lolote ambalo limeendelea ama limetokea huko ndani ya Lebanon, kwamba watu wamekatika mikono, wengine yuko na picha nimeweka ipo kwenye grupu Baba wa Kivita, yuko bwana mmoja alikuwa amebeba hiyo pages, amebeba kwenye kibegi, imemlipukia kiunoni, imekata kiuno, amefia pale pale. Kuna mwingine alikuwa ameshika simu, imemlipukia usoni. Watu wengine, kuna video nimeweka kwenye grupu Baba wa Kivita, inaonyesha wazi kabisa kwamba namna gani ambavyo watu walivyoathiriwa na unyama ama ushetani ambao umefanya Myahudi katika taifa la Lebanon. Raia wa kawaida wameathiriwa na viongozi wengi pia wengi sana wameuawa jana wa Lebanon, wanajeshi, makamanda wengi wameuawa jana kwa sababu ya hizo pages. Jiulize sasa, mpaka watoto pia wameuawa. Jiulize, Myahudi ni mtu wa namna gani? Myahudi ni shetani? Myahudi ni mtu wa namna gani? Kwa hiki ambacho amekifanya. Dunia nzima imesimama. Na kumbuka pia baadhi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya pia wamesema kwamba wazi kabisa kwamba kitendo ambacho amekifanya Myahudi ni kitendo cha kigaidi. Amezungumza pia Edward Snowden ambaye amekimbilia Urusi. Amesema kitendo ambacho amekifanya nani Myahudi ni kitendo cha kigaidi. Kama wanaweza kuingia mpaka kwenye simu zetu, kama wanaweza kuingia mpaka kwenye kompyuta zetu. Tuna makompyuta majumbani, tuna masimu majumbani, tuna vifaa vya mawasiliano majumbani, tuna ma TV majumbani, tuna maredio majumbani. Yote hayo yanalipuka. Wanaweza wakalipua tu wakiona kwamba wewe ni adui yao, wewe unawadhuru wao, wewe unawaletea shida wao, wanatumia silaha yote ulionao kukuadhibu, kukulipukia. Na ndio maana sasa huko Lebanon vitu vingi vimelipuka kwenye makazi ya watu ndani, TV zimebasti huko zimelipuka, simu zimebasti. Na simu zenyewe ambazo zimelipuka pia ni simu za iPhone. Niliwaambia kuhusu Myahudi, wengi mkasema hapana Mpoki, wewe kila kitu ni Wayahudi tu, wewe ni muongo. Sasa vita vinakwenda kuanza. Vita vinakwenda kuanza muda wowote ule. Kwa taarifa ambazo zilitoa Netanyahu kwamba unaweza kuanza leo muda wowote ule. Na malipuzi haya ama vilipuzi hivyo ama milipuko hiyo ambayo imetokea nchini Lebanon ni mazingira basi ya kujiandaa na vita kwenda kuvamia kusini mwa Lebanon. Huyo ndo Myahudi wa michongo michongo. Taifa la Israel la zamani lilikuwa linalindwa na Mwenyezi Mungu. Taifa la Israel la sasa linalindwa na nani? Linalindwa na nani? Ndugu yangu mmoja, mchungaji Daniel, popote ulipo nakupa salamu, alisema ya kwamba taifa la Israel sasa linalindwa na Marekani. Israel ya zamani ilikuwa inalindwa na Mwenyezi Mungu, ya sasa inalindwa na Marekani. Lakini wao wanakuambia kwamba kitu pekee ambacho wamepewa ni akili. Watatumia akili yao vyovyote vile iwezekanavyo. Watatumia akili yao katika kuitawala dunia. Watatumia akili yao katika kukamilisha malengo yao. Kitu pekee walichopewa wanasema ni nini? Ni akili. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo tulikuwa.